Shangilia Yesu. Pigia mnenaji makofi. Amenena habari za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akanena jinsi ya kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anataka kukutoa mahali, Bwana Yesu asifiwe. Amekutoa wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe. Trust the process. Aminia nini? Kile anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Usinung'unike. Je, mmesikia kunung'unika ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko yako tu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kukupelekea wewe kuadhibiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaponung'unika katika ile hali ama yale majaribu ambayo unayoyapitia, Bwana atakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa walienda wakakumbuka kwamba kumbe manung'uniko yetu tumemkosea Bwana. Wakarudi wapi tena kwa Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Habakuki. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki 1. Akatizama yale maovu ya wanadamu na udhalimu ambao walikuwa wanatenda, akawa anamlalamikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamuuliza Mungu, huyaoni haya? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo katika kulalamika kwake na kunung'unika, Bwana akamjibu kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana alipotambua yale Bwana anaweza kutenda kwa yale kupitia yale manung'uniko yake, Bwana Yesu asifiwe. Ina vifungu vitatu tu. Hiyo ya tatu hapo mstari wa kwanza akasema, kuna wimbo unaimba, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa pili akaona, akajua kumbe Bwana atawaangamiza hawa watu. Akamwambia Bwana, katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Tusome hapo huo Habakuki. Nikaongea maneno yangu hapo. 3 mstari wa pili. E Bwana, Habakuki 3 mstari wa pili. Nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua kwamba yale manung'uniko yake Bwana anaenda kufanya uasi, mambo mabaya kwa ajili ya watu wake, akamrudia Bwana akamwambia, katika ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika changamoto ama hali yoyote unayopitia usinung'unike, mwambie Yesu akupe neema ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka afanye nini? Ajibu maombi yako. Mnamwona Hana hakunung'unika, lakini aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana akamjibu maombi yake. Na wewe mpendwa, nakwambia siku ya leo usinung'unike. Trust the process mpaka Bwana atakapojibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.